Asante kwa kuichagua God Rock Media na kusihi subscribe, lakini pia usiache kuweka on notification ili tuweze kubaki pamoja. Asante.
Alisema, nitabakia kuwa mbabe hata kama mkinitisha, nitajaribisha tu makombora yangu ya muda wote ambayo nimekuwa nikiyazalisha. Haya ni makombora ya nuclear. Anaitwa Kim Jong Un, rais wa nchi ya Korea Kaskazini, hasimu na adui namba moja wa Korea Kusini ambaye ameshindikana, lakini Marekani anajaribu kutengeneza namna ambayo anaweza hasa akamtuliza kwa namna yote ile, aingie naye mkataba, akazungumza labda na Trump, lakini Trump bado hakuweza kueleweka. Watu wakamcheka kwa kuandika kibonzo ya kwamba Korea Kaskazini sasa amezimia na kuweza kupotea, lakini bado mpaka sasa hivi anagangamala, anaonekana ni nganga kweli kweli. Lakini sasa mwisho wa siku Marekani anamkimbilia IRAN, kumbe la, IRAN naye ni rafiki yake na Korea Kaskazini, wote wako pamoja, wana ushirika tu wa kuzalisha kitu kinachoitwa nuclear, kitu kibaya sana kwa mwanadamu. Aha, kumbe kibaya kwa mwanadamu. Lakini wakati huo sasa Vladimir Putin akikizalisha kwa wingi mkubwa sana na kujiamini kwa kile kinachoitwa kujilinda kivita. Hawezekani huyu. Ukraine amesanda, amekaa kimya. Bado mashambulizi ambayo yanazidi kuendelea ni makubwa sana tangu kuanzishwa kwa vita hiyo mpaka sasa hivi. Uhasama kati ya Vladimir Putin pamoja na Joe Biden unazidi kukua, lakini kutulizwa inaonekana bado. Mataifa mengi yameingilia kati, lakini bado Putin hawezekani. Da, kuna watu wababe tena. Sasa anataka kumwendea rafiki yake ambaye anaitwa IRAN, lengo apate nguvu zaidi za kivita kuzidi kupambana na Ukraine. Sijajua kama NATO itakamata mtu huyu. La, aise, mambo ni hatari kubwa sana. Aise, Marekani akijipima nguvu, Korea Kaskazini, IRAN, URUSI. Aise, kumbe URUSI kajenga ngome bwana. Sijajua NATO, Marekani. Bye bye, mpaka wakati mwingine.